Jamaa yule anavaa gwanda kama langu, lakini hii rangi nyingine. Mimi nimevaa amani sasa hivi. Sasa hivi nina amani. Kwa kweli anajua sheria, anajua kila kitu, lakini siku amepigiwa kura za urais akagundua kwamba ni mbabaishaji. Siku hiyo hiyo alipaa ndege akawaambia watu waandamaneni, yeye akapanda ndege. Watoto wa watu unaingiza kwenye risasi kwenye mdomo wa simba, alafu naambia andamaneni. Nikagundua kumbe huko hakuna mzazi. Nimemkimbia mzazi, nimeenda vichakani huko, naweza nikaliwa na simba. CCM hoye! Hivi inakuwaje mtu nimekupigia kwa afu unaniambia niandamane, wewe unapanda ndege unaenda Ulaya? Iko akilini hiyo?
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Ndugu zangu wazazi, ndugu zangu, tujaribu kuchunguza kila jambo tunaenda kulifanya, lakini pia kabla ya maamuzi tuwe na subira. Ukisubiri Mwenyezi Mungu anakupa jibu sahihi. Kwa hivyo safari yangu ilianzia hapo. Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, lakini nimeona nirudi nyumbani kumenoga ili tujenge nchi pamoja. Tujenge nchi pamoja. Unaweza ukawa nje huko na mambo mazuri, lakini unaonekana muuni tu, kwa sababu kule watu hawajasimama vizuri. Kila jambo zuri wanakosoa, kila jambo zuri wanasema vibaya. Sasa nikaona sasa hata mimi nikileta maneno mazuri wataona mimi ni huyo huyo. Nikasema sasa mimi narudi nyumbani kwetu. Ninawashukuru waheshimiwa kunipokea.
Kikosoe akiendelea kushika dola na kuota mizizi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ufahamu sasa, kwa kuwa nimewahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sasa vigezo unaanzia na nafasi nne. Nafasi ya kwanza inaitwa sekretarieti kuu. Wakati hawajaondoa nafasi ya mchumi, ilikuwa ni mwenyekiti tawi, katibu tawi, mwenezi tawi, alikuwa nafasi ya mchumi, iliondolewa. Sasa hivi ni watatu, inaitwa sekretarieti kuu ya tawi. Baada ya hapo inaingia kamati ya siasa ya tawi, ina wajumbe 9. Inaingia na wazazi, hizi jumuiya 3 na ile watatu inakuwa 9. Akitaka kuingia mjumbe wa wilaya mpaka anakaribishwa. Hiyo ndio kamati ya siasa. Baada ya hatua hiyo inaingia halmashauri kuu ya tawi inayohusisha na mabalozi na wajumbe wa wilaya. Baada ya hatua hiyo ni mkutano mkuu wa wanachama wote. Ninaongea hivyo nikiwa nimebobea katika Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, licha ya miaka 5 yoteleza. Naomba mnisamee. Naomba mnisamee. Naomba mnisamee. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Wanachama na wananchi walioko hapa, huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia kuufanya mwezi wa 11. Uchaguzi huu unatuhusu wote. Tunatarajia kuwachagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, lakini na wajumbe wa serikali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tunapokwenda kwenye uchaguzi, kuna muda utakaofika tutaelekezwa vitu vya kufanya. Lakini tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, bado mwaka kesho 2025 tuna uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Kabla hatujafika kwenye uchaguzi huo, tuna daftari la kuboresha, daftari la kudumu la kuboresha wapiga kura ambalo linaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo hilo daftari litawahusisha wale wote ambao pengine kadi yako ya mpiga kura ilipotea, au inawezekana kipindi hicho wakati wanaandikisha 2019 ulikuwa hujafikisha umri wa kupiga kura. Kwa hiyo zoezi hilo litakapokuja kwenye kata yetu, ninaomba wale ambao wanajua wana vitambulisho waende kupeleka taarifa zao kwenye vituo vitakavyokuwa karibu na ninyi, uweze kujiandikisha uje upate haki ya kupiga kura mwaka 2025. Kwa sababu usipojiandikisha utafika wakati wa kwenda kupiga kura na wewe utabaki unajilaumu, unasema sikujiandikisha. Na hilo zoezi litakapopita limepita, ni mpaka baada ya miaka 5. CCM oye! Baada ya hapo litakuja daftari la wakazi. Daftari la wakazi ni kwa ajili ya kupiga kura za vijiji na vitongoji, kuwachagua wenye viti wa vijiji na vitongoji na wajumbe wa serikali. Kwa hiyo niwaombe wakati huo utakapofika, daftari hilo litaandikisha wale wote wenye umri wa kupiga kura kwa ajili ya kupiga kura hizo, kuwachagua wenye viti wetu na wajumbe wetu wa serikali za vijiji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wakati mtakapotangaziwa kwamba sasa muda wa kujiandikisha umefika, naomba tujitokeze. Kwa hiyo linaanza daftari la kudumu la kuboresha wapiga kura, alafu linafuata daftari la wakazi ambalo ni la serikali za mitaa.
Kwa kweli kwenye uchaguzi tunaokwenda kuingia wa vitongoji na vijiji, uchaguzi wa serikali kuu kwa maana ya madiwani, rais na wabunge, hakuna mwananchi ambaye anaweza akatunyima kura kwamba CCM haijatekeleza ilani ya uchaguzi kama ilivyoiahidi. Amefanya mambo makubwa sana. Rais wetu Mama Samia amefanya mambo makubwa kutoka kwa mtangulizi wake. Kwa upande wa wabunge, madiwani na Mheshimiwa Rais, huku hakuna swali. Lakini vile vile kwa viongozi wetu walioko madarakani, kwa maana wenye viti wa vijiji na vitongoji, kama ni kwa masuala ya kiujumla ya kisera, wamefanya mambo makubwa. Ndio maana nikamsifia mwenyekiti wetu wa kijiji pamoja na halmashauri yake. Lakini kwa nafasi hizi za vijiji na vitongoji ambazo zinaishi kwenye jamii, kushinda kwa mtu kunategemea mambo mawili. 60% ya kushinda kwa mtu inatokana yeye ameishije kwenye jamii anamoishi. 40% ndizo zinabebwa na chama kwamba waende mpigie debe, huyu ni wa CCM, tusimnyime kwa sababu ni mwana CCM mwenzetu. Kwa hiyo ndugu zangu, binadamu hana tofauti na nguo hizi tunazozivaa. Leo ukienda ukapita mara ukawa na vumbi na nini na nini, ukatoka pale ukaenda ukafua ukanyosha, kesho mtu akikutana anaweza kadhani kwamba ile nguo aliyoona jana umevaa ndio hii leo umeivaa. Sinakuwa imefuliwa na imepigwa spasi. Sasa na kwa viongozi wetu wa vijiji, vitongoji, wapi wapi wapi, ambao kwa namna moja au nyingine kuna mara ambapo hawajatenda ambavyo jamii ilikuwa inahitaji. Muda wa miezi miwili mitatu uliobaki unatosha mtu kufanya nini? Kujifua na kujirekebisha ili jamii ikawa na imani naye. CCM oye! Hapo vipi? Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Niwashukuru sana viongozi wenzangu, niwashukuru sana wanachama wenzangu. Tuendelee kukisaidia chama chetu. Ndugu zangu, hakuna chama ambacho kinamgusa mwananchi moja kwa moja kama Chama cha Mapinduzi. Hivi vyama vingine hivi havina tofauti na vikundi vile vya mikoba na vya vikoba na SACCOS. Ile kausha damu ile. Kwa chama ambacho kinajua shida za mwananchi na kinaweza kaingia kwa ndani kutafuta namna ya kuzisaidia ni Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zangu, niwaombe tuendelee kukiamini chama chetu, tuendelee kuwaamini viongozi wetu kuanzia kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji, ili pale ambapo kuna changamoto za mtu binafsi, basi mtu tumuite pembeni, tumwambie mwenzetu hapa, lakini hauendi vizuri, jirekebishe. Atakayeshindwa kurekebika, sisi mtafanya nini? Mnafanya uamuzi. Basi baada ya kusema hayo, sasa niwakaribishe ndugu zangu waliorudi, Bwana Kato pamoja na mwenzake pale. Niwashukuru sana. Lakini kabla sijaenda mbali, wana Maruku, mnakubali tuwapokee? Kuna mwenye pingamizi kwao? CCM oye! Niwashukuru sana. Hii dalili inaonyesha kwamba CCM leo inapanda ambapo pana udongo mzuri. Hatujapanda ambapo kuna mwamba. Na imani kwamba mbegu ambapo itadondoka itafanya nini? Itaota na kuzaa matunda. Tuwashukuru sana. Ila niwaombe ndugu zangu, katibu amesoma masharti ya chama chetu. Mmeyasikiza vizuri? Naomba msimame. Mmeyasikiza vizuri? Mnayakubali? Basi naomba mkae. CCM oye! Hawa ni watu wazima kwa umri, bado wana umri ambao ni unalipa, bado wanao uwezo wa kufanya kazi na kwa ajili ya shughuli za kata hii na kijiji hiki. Ndugu zangu, kilichowaleta leo ni mapenzi yenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliyewaongoza kwamba siku ya leo Mungu aliipanga kwamba itatokea tarehe fulani, siku moja hata yule alienda huko, iko siku atafanya nini? Atarudi.
Sasa leo tuko hapa na Mungu anafanya nini? Anatuona. Sisi oye! Mungu anafanya nini? Anatuona. Sisi ni binadamu. Binadamu kwa namna moja au nyingine inaweza ikatokea mkatofautiana. Lakini ukitofautiana kiongozi mwenzako au na mwananchi mwenzako, sio kwamba umetofautiana Chama cha Mapinduzi. Basi kwa umri mlionao na kwa mnavyoonekana, hata pale mtakapokwazwa na kiongozi yeyote ndani ya chama chetu, basi mtafute namna ya kumaliza suluhu ili maisha yafanye nini? Yaende.